Tunavyojua wadogo zetu, watoto wetu wa darasa la saba walifanya mtihani wa NECTA mwezi uliopita, mwezi wa 10, tarehe 7 mwezi wa tarehe 7, yes, ilikuwa tarehe 7 mpaka tarehe 8 mwezi wa 10 walifanya mitihani pale, na Mungu si Athumani au msemo wa Boke, Mungu si Harmonize, matokeo yakatoka. Kiukweli tunawapa hongera sana sana. Lakini sasa kurudia na kusema kuwapa hongera hawa darasa la saba ni kwamba, sikiliza hii kwa makini, yani tulia kabisa, masikio yako na macho yako yaangalie kwangu na masikio yategee kwangu hapa.
Ni ripoti yenye uthibitisho.
Hii hapa. Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA limefuta matokeo ya mtihani ya taifa ya darasa la saba kwa shule 38 ambazo zilifanya udanganyifu kwenye mitihani hiyo. Yaani walifanya uchakachuzi mpaka ikafikia zile shule kama zilifaulu sana au zilikuwa nini, sisi hatuelewi. Tukaileta hapa jamani, huu uchakachuzi mpaka lini? Yaani mpaka darasa la saba unafanya uchakachuzi? Tukaleta hapa tunauliza, ipi njia sahihi walimu wanapaswa kutumia ili wanafunzi wao waweze kufaulu kwa uzuri kabisa, bila kuchakachua, bila kuweka udambwi udambwi mwingi?
Unajua sisi tumesoma, mimi darasa la saba nimesoma nikamaliza, sikuona mwalimu wetu anakuja darasani kaja na pepa mtapeana peana mtapeana, kwa unachukua unapigwa mwingine na majibu.
Na nondo anakuja na nini
Sijaona. Nimemaliza darasa la saba, nimemaliza sekondari, sijaona. Japokuwa kipindi mimi nasoma pia namaliza form 4, pia zipo shule ambazo zilifutiwa matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo ipi njia sahihi ya walimu ama viongozi wamiliki wa mashule mbalimbali pamoja na walimu, nini wafanye ili basi wanafunzi waweze kufaulu? Mi nasema ufundishaji tu bora kwa kujiamini. Wafundisheni wanafunzi wenu masomo vyema, wafundisheni kwa ubora zaidi. Kama ni tuition basi wekeni tuition, waambieni wazazi wenu, wazazi wa watoto, pelekeni barua kwamba hawa watoto wenu kwa kuwa huu ni muhula wa mwisho, yani ni mwaka wa mwisho, kurudi nyumbani watakuwa wanachelewa kurudi almost kama walikuwa wanarudi saa 10 watarudi saa 2 usiku. Kuna masuala yanayo haya tunawaandaa kwa ajili ya mitihani huu mwaka wa mwisho, pengine form 4 tu pale inapoingia. Pangeni mikakati yenu ya ufundishaji ili kuhakikisha kwamba mpaka watoto wenu mwaka unakaribia karibu na mitihani, tayari ile mihula ile tunahitaji ile minini mitaala yote washaimaliza kwa namna moja ama nyingine.
Mitaala yote washaimaliza.
Badala ya hapo mnafanya tu revision ya ile mitaala ambayo tayari wameshafanya. Na mtihani wa form 4 wakati mwingine unakutana na swali mpaka la form 3. Kwa hiyo wafanyeni revision ya mapepa paper zile kama sisi ambazo tulikuwa tunafanyaga past paper ya mwaka jana, ya mwaka juzi. Mnafanya tu revision, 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 yani mapepa kwenda mbele, mitihani kwa kwenda mbele, kujisomea na nini, yani wawekeze huko, lakini sio unakuja kuwekeza kwenda kununua pepa kwa mtu ambaye anafanya kazi. Sijui sisi anapataga wapi ya mapepa.
Oh.
Sijui, lazima kuna mtu kule NECTA kule baraza yupo mtu ambaye anavunja uaminifu wa kazi yake, anakuja kuvujisha huku, mwisho wa siku walimu wanapataje?
Sijui na njia zipi, ndio.
Mwalimu anafanya kazi NECTA.
Hapo sasa.
Yaani hapa paangaliwe kweli kweli, paangaliwe kweli kweli. Yani hapa walimu wachukue nafasi yao, wafundishe watoto wao, wasitegemee mitihani ya mwisho wa siku kama hivi. Watoto wenzao wamefanya, anajua ishamaliza darasa la saba, shule inafutwa matokeo. Unamconfuse huyu mtoto pia, kwa sababu gani anawaza naenda kurudia tena mtihani. Unamconfuse. Shule 38.
Na licha ya kumfanya mtoto wa labda umconfuse hiyo, licha ya hivyo, kwanza unakuwa una hizi shule hata kama zisingefutiwa, huyu mtoto anaenda kusoma nini sasa? Ina maana amefaulu kupitia, yani kafaulu kwa kirejareja tu, yani hivyo tu, yani kaenda tu, anaenda kufanya nini? Ajue alichokifanya. Ndio unakuta walimu huku sekondari wanauliza, hivi wewe ulifanya mtihani kweli na ukafaulu kabisa vizuri? Mtoto anakuwa anasumbua darasani, afanyi vizuri kwa kutokana na kupewa pewa, yani ile kitoto kitoto ile, chukua fanya hapo, umemaliza, umeenda kukusanya, nimepata tu, nimefaulu. Unamdanganya nani? Unamdanganya nani? Unamdanganya mtoto yule, sio unadanganya kwamba eti shule yako ionekane ni nzuri. Wewe kama unataka shule yako ionekane ni nzuri, Walimu wawe makini katika ufundishaji, wafundishe vizuri.
Nimefaulisha.
Kama umesema hapo tuisheni, wafanye tuisheni, wawasimamie watoto vizuri, sio kuwapa nondo ili ionekane shule ni nzuri, kumbe unamharibu mtoto na unaharibu pia sifa ya shule.
Sasa pale mnataka sifa ya nje, shule fulani imefaulisha, alafu mwisho wa siku kumbe mnajidanganya wenyewe, mnatonga maji kwenye kinu, mnaharibu watoto.
Sasa ndio sio sifa tena wenyewe
Sasa hivi unajua ukiangalia kiukweli kabisa, sasa hivi ukiangalia shule nyingi zinataka kufanya competition, zinataka kufanya mashindano.
Hii inakera kabisa.
Yaani hakuna shule ambayo itakubali ionekane kwamba sisi tumefelisha au tuko chini.
zero
Na wanavoona wao wanaona lawama sio juu yao, bali lawama ni kwa wanafunzi kwamba hawa watoto hawa watatusumbua, watatufelisha. Kwa hiyo cha msingi sisi tuwatafunie, wao tukawape wameze. Alafu hicho ni kitu kibaya sana. Mimi wakati nasoma mpaka nimemaliza darasa la 7 hakuna hiyo issue ya majibu niliyopewa, nilifanya na kilichotoka pale kwa ni akili zangu.
kabisa.
Nimetoka kama ilitoka utopolo, kama ilitoka cha maana ni Najma, mimi nimefanya na Mungu wangu aliyenisimamia. Na nimeenda sekondari vile vile kama mwana alivyosema, ni kweli kuna baadhi ya shule ambazo tulikuwa tunasikia wenzetu wamefungiwa matokeo, wengine wamekamatwa katikati ya mtihani wa taifa, wamesitishwa, hawafanyi tena.
Jamani,
Achana na kufungiwa matokeo, katikati ya mtihani wa taifa wanafunzi wamekamatwa wakisema kabisa kwamba walimu ndio walituandalia hii platform. Sasa kama walimu wanafanya hivyo kwa wanafunzi, tunatengeneza vizazi gani ambavyo huku nje baadaye tunatengeneza watu gani ambao watakuja kujiproud kwamba nina elimu? Elimu gani wakati ulimpa mtoto ameze, wakati wewe ndio umeshatafuna? Na kuna njia nyingi, kwa sababu ile mitihani inawafikia wao kwanza, lakini NECTA ina uaminifu mkubwa sana mpaka mitihani inafika kwenye chumba cha kufanyia mtihani, inafunguliwa pale, kila mtu anaona. Kwa hapo mwana anachokisema kwamba kuna njia za chocho ni kweli, inawezekana kuna njia za chocho za zingine mitihani inawafikia walimu kabla ya kufika kwenye eneo la tukio, lakini NECTA ina uaminifu wa hali ya juu. Ina maana kuna mtu mmoja au wawili,
Asitoke tu mtu
msaliti.
vitu vichache, yani kama mtu kamoja tu kanaharibu kila kitu na kinaharibia maisha.
mmoja tu akaribu.
Hawezi kusema kwamba mimi baadaye nitatoka nitasema nimefaulu, nimebutua. Yaani unajidanganya, unajiproud uongo tu.
Nafsi inakusuta.
At the end of the day tukikwambia ukweli kwamba wewe tuambie pale ulifanya mtihani gani, hujui. Wewe mwenyewe uliletewa pale ukaona kila kitu kiko tayari.
Hujui hata swali la 5 ukumbuki linasema nini,
Sasa shule, walimu, na unaweza kukuta sio wote, unaweza kukuta mkuu wa shule hajui, baadhi tu ya walimu waache kufanya hizi figisu figisu, wanakwamisha maisha ya walimu, ya wanafunzi.
Na mara nyingi pia Najma, wakati mwingine pia Najma, walimu wale wa masomo anataka aonekane somo lake
Ndo hilo.
linafanya vizuri
Kwa hiyo atapambana mpaka apate mtihani wake.
limefaulisha vizuri. Anaweza akapambana apate pepa la mtihani wake yeye,
Ehe, ahakikishe
jamani.
akapitishia pale wanafunzi somo fulani, ili anaonekana mwalimu anafundisha, aongezee mshahara.
aonekana mwalimu anafundisha, aongeze mshahara, apandishwe cheo, aonekane yeye amefanya kitu bora, kumbe sio.
Kumbe anafeli.
Lakini at the end of the day ndio tunakuja kutengeneza hivi vizazi ambavyo Mai umesema kweli kwamba mtu akifika sekondari anakuja anasoma, anauza huyu alisoma darasa la 7 kweli, huyu alipita shuleni akafanya mtihani, hajui, lakini anajiproud. Sasa muone, angalia matokeo mengi ya wanafunzi wa darasa la 7 baada ya kumaliza, haya amefaulu kama ndo alipewa nondo. Akifika huku sekondari, angalia sasa
Anasumbua yani
Halafu sasa jamani, nondo mpaka darasa la 7 tumefika wapi jamani?
anashuka kiwango, anashuka kiwango. La 7 jamani,
jamani,
Tumefika wapi jamani?
tumefika wapi sasa hivi? La 7.
ni hatari.
La 7 mtu mpaka una mwisho wa siku hadi la 4 moko watu wapewa.
La 7 mtihani darasa la 7 kule kupeana nondo tunapoelekea. Sio tu la 4, vidudu yule mtoto kabisa baby class kwenda darasa la kwanza lazima apewe nondo.
Ili itakuwa
Jamani, tumefika wapi sasa?
Atafanyiwa mtihani mzima. Sasa hafanyi mwanafunzi, unafanya wewe mwalimu. At the end of the day wewe mwalimu huendi na mimi kwenye maisha yangu ya baadaye. Mimi ndo naenda kukupambana, naonekana mimi hamna kitu nimefanya.
anaharibia mtoto future yake.
Yaani Najma, tusionekana kwamba tunasema yani nondo apewa form 6 na form 4, hapana. Tunashangaa like la 7.
Hadi mtoto huyu ina maana kwamba unamtengenezea picha gani? Kesho na kesho kutwa ataenda kwenye shule ambayo hawafanyi hayo mambo. Ataanza kukumbuka ni jinsi gani ataanza kuhenya henya pale kwenye chumba cha mtihani, maana ashazoea mambo ya shika.
Itakuwaje? Yaani sasa hapa nawaza nahisi kama pia walimu na wenyewe wao wanatumia tu soleo ili kusudi kufanya akili zao zikae vizuri.
Kupitia utotoni
So leo
Hebu waambie kuhusu soleo.
tuwape virutubisho. Sasa muda sasa tatizo hivi ni miezi 6 mpaka miaka 5.
Labda na wenyewe vitawafaa, maana sio kwa akili hizi.
itabidi tuongee na Soleo waongeze umri.
Hivi ni kwa ajili ya watoto miezi 6 mpaka miaka 5. Sasa wewe mzazi ambaye mtoto wako anakwenda kusoma baadaye, ili asije akategemea pepa la kuvuja, akili yake iwe madhubuti, akomae IQ yake vizuri, akishaanza kumpatia virutubishi mapema, baadaye huko asitetereke.
Nondo. Ndio.
Mitihani ya form 4 anabutua, 6 anabutua, la 7 anabutua, chuo alikadhalika, akifika kazini bosi, shughuli imemalizika. Sasa basi, hivi vinapatikana maeneo tofauti, virutubishi hivi vya Boresha ambavyo vinasambazwa na shirika la Soleo. Vinamfanya mtoto wako kumuongezea appetite ya kula, lakini vinamuondoshea matatizo ya upungufu wa damu mwilini, vinamuondolea maradhi ya hapa na pale, vya homa vya jioni vile hapana taka.
Lakini pia vinamjenga mtoto kimwili na kiakili na kumuongezea uelewa. Mpatie kimoja tu kwa kila siku kwenye chakula chake ambacho utakuwa umekishakipoza vizuri. Mzazi mwingine anakwambia unakia pale pale jikoni pale afu pakua chakula kwanza.
Unakipika.
Poza chakula cha mtoto wako moto ule ambao unajua nikimpa mtoto wangu huu hataungua, ndio umwekee hiki kirutubishi.
Sio unakipika.
Changanya changanya pale vizuri, mlishe mtoto chakula chake. Vinakaa 30 kwenye kiboksi 6,000, lakini kwa hichi kimoja ni shilingi 200. Na ukinunua hichi kiboksi kwa sema ngoja tu nipoteze nani usumbufu, ninunue nikiweke ndani. Usiweke sehemu yenye joto kali, wala usiweke sehemu ambayo mwanga wa jua unapenya. Weka sehemu yenye kivuli kizuri, kama ni kwenye kibati pale, hifadhi. Afu mtoto wako mpatie kila siku kimoja. Nikutajie nambari za simu. Kuna watu wengine DM wananifuata sana, Damu nne, naomba zile namba za Soleo. Manake nataka nimpatie mtoto wangu na watajia. Sasa hapa kwa pamoja andikeni jamani.
Wachukue karamu kabisa.
0655 40 40 60 au 0756 81 60 02. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye social media zao, wako kidigitali zaidi. Shirika hili la Soleo, ukiingia Instagram pale andika @soleo_Tanzania, lakini YouTube andika Soleo Tanzania, Facebook Soleo Virutubishi Tanzania. Na la ziada.
Tumeenjoy kusikia hivyo jamani.
Hatuna.
Wazazi, mwape watoto wenu Soleo virutubishi ili kusudi hata kama wakipewa nondo wazikatae, wajue kabisa akili zao zinawatosheleza kikamilifu. Basi sawa, bado tupo sana na tuna mengi mazuri ambayo tumekuandalia siku ya leo, lakini tunaenda mapumziko mafupi, tutarudi.